Fanya mazingira hapo, sio natumbulia gololi. Jua bwana na selingi zangu kibao. Zisichikije fast hapo nitungikie kwenye kamba zikauke mimi nijichekeche.
Kwani kakangu Idrisa, unakosa hata chembe ya huruma? Kwani lakini unakuwa hivyo?
Sema sikiliza bwana, mimi nimekuja hapa nimekuletea nguo nifulie na unaanza tantala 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 zako mimi naona unachelewesha. Fanya mazingira unifulie chapu kwa haraka mimi nijichenge.
Ni lazima uombe.
Lazima nikwambie wewe. Lazima hizo nguo.
Sasa sifue.
Semaje?
Sifue.
Sema sikiliza bwana, sisteri hizo unazoleta wewe dharau. Hizo nguo mimi nataka zifuliwe bwana. Sisteri, sitaki tuvunjane heshima, nifulie nguo zangu nakwambia mara ya mwisho.
Hivi Idrisa, utaacha lini mambo yako mabaya? Nimechoshwa, nimechoshwa.
Narudia tena. Dharau sipendi. Unaletea wewe dharau hizo. Unaletea wewe dharau. Wewe sio kunipandisha mimi sauti nakwambia kabisa. Mimi mtoto wa kiume hapo ndo unapandisha mimi sauti. Jamaa sharu mimi nakwambia kabisa. Tunajichenga hivi na hapa kati na kuna nguo zangu hujazifua humu ndani patakuwa palaliki. Nakwambia kabisa, mimi naongea unanitumbulia tumbulia gololi, mimi buyu kali, sio ndo unanielewa, sio ndo jeuri kiburi. Ndio hivyo bwana.
Oh, manikeni toki kiberiti mwana. Oi. Oh, inakuwaje?
Sana tu mwanangu.
Ile naona mtoto Idi.
Pamoja mwanangu. Timiza mdomo mwanangu.
Wewe nini hakuna bado upate. Wewe kitambo nakuona sana yani ukija hapo unagongea, ukija unagongea, nataka kununua ununue mwanangu.
Sema sikiliza bwana osa bwana. Mimi masa kuingiana kwa mambo yangu mimi sipendi bwana. Wamanike mwambie bwana kicha yako bwana, unajua bwana.
Kausheni
Sema wewe unazingua mwanangu.
Tantala kibao mtoto wa kiume. Achana na mimi babu, usiniingilie kwenye mambo yangu.
Sema nini huko kutia shokati mwanangu, kudilie.
Ongeza bwana. Leo wewe. Nimekabata gobe, unajua nimejua bonge la bala.
Ah, angalia tu msikabe mtaani tena.
Sio poa hilo. Wewe nimekabata kule ikate kule sijui kwa nani kwa leo watoto nani wale. Unajua zile. Ndipo kwa mwanangu pale sana, unajua mazingira password zile bwana, unajua akilichezesha tukipeleka mbele kibosi tunaishi. Ndomo nini masaa mitungi. Poa sio poa mwanangu.
Sema nini mtoto wa Idi? Ukikosa mteja mimi ninaye.
Alidi bwana kushoka ali.
Shoka.
Kuleta ile sada tu au vipi?
Haina noma mwanangu.
Alidi. Sema nini Mandikei? Nige kitu kimoja nitoe nikenda hivi nini sana mpango mzima.
Sema mdogo wangu nazingua, huja hata kunichezesha ujue wewe ukipata vyako ndo huko huko yani.
Hamna mwanangu suna.
Shida ndo nataka. Au kama hivyo.
Hamna bwana mwanangu unajua bwana hizi siku ja hizi siku jao. Wa sasa hivi bwana.
Oya. Show mwanangu. Oa zingatia basi.
Hivi ngoja kwanza niingie hivi.
Oa moja moja wewe unafunga mwanangu. Usinajua chakula cha bure.
Watulia bwana ofisa bwana, mjomba apite bwana, sio kama hivyo bwana. Wa sisteri vipi? Miogo ipo?
Miogo bado kidogo ipo jikoni.
Fanya hivyo bwana, mazingira bwana, nkulu wangu alumbelumbue. Miogo mitano.
Sawa.
Tulia sasa ankole ulumbelumbue.
Hata hiyo nakula.
Hii ya baridi bwana nkole, sikilizia moto moto nini ndo poa. Bwana mwenyewe tunajua mazingira hii hali ya hewa ile baridi miogo ya baridi jao.
Sema nini nipe kingine.
Pepe yenyewe imeisha humu sisteri. Kwa pilipili yenyewe imeisha bwana nkole. Wa sisteri angalia hata mazingira hata maji unajua bwana. Mazingira kuna. Ngoja bwana nkole lumbuwe bwana, tunajua bwana. Miogo ya kwenda tunaona nkole.
Asante sana. Binadamu wachache sana ambao wenye moyo kama wewe.
Kaka, hela unapeleka wapi? Hela unapeleka wapi? Hela iftari ya jioni.
Angalia bwana kauli zako bwana. Mimi hela napeleka tu matumizi ya hela.
Dada kaniambia hiyo hiyo ninunulie vitu nimwekeje kupika jioni. Sasa unavyochukua itakuwaje? Hapa leo ondoki na hela.
Hizo dharau hizo unazoleta nakwambia kabisa. Nitakupiga mibangi.
Oya, mtoto Idi we.
Oa chap chap mwanangu tumwai.
Oya, mtoto Idi we.
Oya vipi masela?
Kama kaa.
Shukali oya usambe sigwe. Oya bichi boy. Mbona kama hivyo wewe unazirazira kama kike?
Fresh kabisa.
Baridi askari wangu.
Mdogo wangu ndo umefanya nini sasa?
Nimefanya nini kuhusu nini mbona sielewi?
We tangu juzi hujatimba maskani.
Mimi nina selenge zangu mwanangu, si unajua mimi mwanaharakati.
Sikiliza mdogo wangu, wewe umeenda longi. Umeenda longi.
Sema mjue masela, mimi nina selenge zangu afu mmenisimamisha hapa mnaongea ongea block ni mimi siwaelewi ujue.
Mimi siongee block ni mdogo wangu. Umekuja maskani umenichukulia mazingira yangu, si unajua? Nimekupa stock ya kwanza umevuta fresh. Alafu wewe mara ya pili tena wewe umebeba mzigo wenyewe umeondoka nao.
Oa mwanangu sema umeeta mchongo wa tamaa. Wewe kobo umeondoka nalo.
Niko basi achekecha nalo ujue, msiletee mambo kama hayo ujue.
Ndio masalau hapa.
Mchukulie baridi ujue bwana.
Tulia.
Wasiletee kinyonge bwana ujue masela bwana sio poa.
Tulia.
Bwana wewe usiletee
Oa.
Walizo mtoto mdogo wewe.
Kwa mantiki sifa picha.
Ujue masela msichukulie kinyonge ujue yenyewe maisha yote utafutaji ujue ule maskini ujue masela ujue.
Wa yenyewe bado.
Bwana mkie mnachukulia poa, si unajua vile.
Oa ita mchongo wa tamaa. Yale yenyewe mavi alafu achukua kirahisi rahisi tu.
Wa sisteri. Mbona tena mambo ya kishamba? Au Uislamu wenu ndio unatuma mfanye mambo kama haya?
Mimi naongea na wewe afu nalia atikali ndo anamaanisha nini? Sema haya mambo ya kishamba ujue tunaleteana hayo.
Lakini kakangu Idrisa,
Gani tena mambo gani haya?
wewe si ndio ulichukua pesa muda ule?
Sasa mimi ndo tukapesa ndo tupige futari sababu kulikuwa na faida gani ya kufunika?
Pesa ile uliochukua ndio kwa futari. Unategemea tungepika nini wakati ile pesa wewe ndio uliichukua?
Bwana, mzee Fadhanye kapa kachela kama zote. Robi mkubwa ndo sikwambii. Alafu nyinyi mnachukulia baridi mimi shinde njana kati hela zipo. Acheni mambo yenu bwana. Au mambo ya kishamba tunaleteana hayo. Poa tu, basi mnataka wenyewe.
Nashukuru mjomba.
Habari za nyumbani?
Salama.
Kwanza mnisamehe sana. Siku mbili tatu hizi nilikuwa busy sana na mihangaiko ya jomba zangu. Maana nilibanwa hapa katikati na mambo. Kwanza kwa hilo naomba mniwie radhi wajomba zangu. Lakini nashukuru mmekuja kutuona. Karibuni sana.
Asante sana mjomba. Kwa hilo usijali.
Vipi mjomba Faudhia, umefunga?
Nimefunga.
Mashallah. Mjomba Fatuma naye vipi? Umefunga?
Nimefunga mjomba.
Mjomba Idrisa vipi naye? Amefunga?
Subhanallah. Na hilo ndio lilotuleta huku mjomba.
Nini tena mjomba?
Mjomba, Idrisa kawa ni chachu zaidi ya chachu.
Ndio.
Ni bora uishi na paka ndani atakusaidia kukamata panya kuliko kuishi na Idrisa.
Allahu Akbar.
Mjomba, Idrisa hafai. Hafai Idrisa.
Amefanya nini Idrisa? Mjomba Fatuma.
Kiache la futari anachukua, anatupiga Idrisa.
Subhanallah. Astaghfirullah. Anawapiga Idrisa.
Anatupiga ndio mjomba. Ndio Idrisa.
Amefikia kweli hivyo Idrisa?
Na isitoshe akikuta chakula mlichopika yeye akiwa kipendi, anamwaga, anatia maji.
Anamwaga chakula sasa hivi Idrisa.
Ndiyo mjomba, anatutia maji.
Na hali tuliokuwa nao jamani ya maisha.
Yote hayo anayafanya Idrisa mjomba.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Lazima tufanye dua kila tufanyavyo ibada ili kijana wetu aweze kubadilika. Mjomba wangu mimi amefikia hatua hiyo kweli?
Ndiyo mjomba.
Lazima ndani ya siku mitatu hizi inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia afya nitakuja mjomba.
Inshallah mjomba. Mjomba, tumeamua kulileta kwako. Tuna imani yeye atakusikiliza.
Nimekueleweni wajomba. Lakini mwambieni Idrisa nitawakuta ndani ya siku mbili tatu hizi. Kwa hiyo nataka nimkute nizungumze naye ili swala likae vizuri. Sawa wajomba?
Sawa mjomba. Mjomba, sisi tunaomba tuende. Maki midaftari, tukapike futari.
Mjomba si mgefuturu kabisa, naona muda ushafikia. Muda si mrefu tutafutari. Mjomba Fauzia, mngesubiri kwanza mngefuturu hapa hapa ndio muondoke.
Hapana mjomba.
Si mngesubiri mfuturu kabisa, afu jioni mtaondoka.
Hapana shangazi. Si tukisema tufuturu huku, Idrisa atakaporudi nyumbani asipokuta chakula, nasi tutalala nje.
Basi wajomba, ngoja niangazie chochote kitu maana hali yenyewe sasa hivi. Basi mtapata futari.
Asante mjomba.
Mimi nitakuja baada ya siku mbili tatu.
Aya mjomba, tunashukuru.
Haya, asante.
Mwenyezi Mungu akulipe.
Inshallah. Mjomba Fauzia, Mungu afanye wepesi, mfike salama.
Aya mume wangu, basi acha mimi niwatoe.
Haya, mke wangu watoe.
Aya mjomba, kwa heri.
Usindikize.
Kwa heri Salmini.
Aya.
Salimini mwanangu. Unatakiwa usome, nataka uje kuwa shehe mkubwa sana.
Sawa baba.
Haya.
Anza kukusikia. Bismillah. Kijana, kijana. Subiri kwanza, subiri kwanza. Kijana, hivi unavyoona ulichofanya ni sahihi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Maana hujaona sehemu yote mpaka uteme hapa mate.
Tumesikiliza bwana Ustazi. Hapa nyinyi kila mtu ana maisha yake, si unajua bwana.
Kijana, hata kama we mwenyewe unaona ile swala ulifanya ni zuri. Hivi unaitwa nani?
Sasa kama ukijua jina langu utakusaidia nini hapo kwa mfano usaidia?
Sawa, mimi siwezi kusaidia, labda naweza kusaidia kwa mawazo.
Mimi naitwa Idrisa. Mtoto hili, nikisikia mtoto hili, mtoto huyo ndio mimi.
Idrisa, mbona jina zuri?
Kijana mzuri tu wa Kiislamu, lakini matendo yako tofauti unayofanya.
Sema sikiliza bwana ustadhi au matusi wananitukana bwana. Mimi naanzaje kuwa mzuri? Dada zangu wazuri na mimi niwe mzuri. Wewe vipi bwana ustadhi, mbona unaletea mambo sio bwana?
Hapana.
Wewe unanipotezea muda ujue ustadhi. Nitakupiga hata milio ukichanganya.
Kachukua kitambaa tuje kufuta.
Odi. Karibu. Shangazi. Oh, mjomba.
Hao mjomba Fauzia, wa alaikum salam.
Waalaikum salaam.
Vipi hali? Hamjambo hapa? Mjomba vipi, choo unaenda?
Naenda.
Unaenda? Mjomba Fatuma? Salamu alaikum. Vipi hali? Za hapa?
Waalaikum salaam.
Salama mjomba, karibuni.
Kwanza hongera sana.
Asante.
Unapiga kitabu sasa hivi?
Unajua mjomba.
Unasoma Qur'ani muda wote? Mjomba Fauzia, na unasoma Qur'ani?
Nasoma.
Unasoma vizuri. Sasa hivi uko sura gani mjomba?
Mimi nipo surati Ikra.
Oh, ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Inshallah Mungu atakuzidishia khairi. Amina.
Salmini amekuja naye.
Salmini ameenda shule.
Mimi nikajua mtakuja naye.
Hapana.
Si unajua darasa la sita tena mwaka huu.
Inshallah atajitahidi.
Anasoma.
Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi.
Amin.
Mjomba. Mjomba Idrisa yuko wapi? Mbona simuoni?
Idrisa katoka, lakini muda si mrefu atarudi, maana huwa anatoka anaondoka.
Anaendaga wapi? Na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Takuwa akae ajisomee.
Mjomba, mimi hata sielewi anaenda wapi.
Ndio.
Lakini akikucha tu anatoka, anarudi, anatoka, anarudi. Yaani ndio hivyo.
Ndio. Lakini salamu zangu ulimfikishia?
Nilimfikishia mjomba.
Na amezipokeaje?
Mimi hakunijibu chochote.
Okay. Na una namba yake ya simu labda tumpigie awahi kufika?
Sasa hivi mjomba simuoni kama ana simu. Nahisi simu atakuwa hana. Siku mbili hizi sijamuona na simu.
Atakuwa hana. Ndio. Vipi vurugu zake lakini baada mlivyorudi juzi?
Yaani mjomba kama yaani ndo zilizidi maradufu.
Zilizidi?
Zilizidi mjomba.
Mjomba Fatuma, hebu nipatie msafu kwanza. Kuna mimi nipitie pitie. Haya ndo mambo yetu haya bwana. Na hasa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mashallah. Naam.
Vipi mazingira kitonge changu?
Waalaikum.
Mimi naongea vipi sasa kitonge changu na niambia salamu alaykum ndo nini? Mimi na ubao chezesha.
Ina maana sisi hapa utuoni ah?
Vipi shangazi? Kwa vipi ankoli?
Mjomba Idrisa, ndio kwa hivyo sasa hivi? Unasalimia wema kiasi hicho? Hata salamu nzuri huna, unadai ugali sasa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo hujafunga mjomba?
Ankoli sio lazima utetufunge bwana ankoli. Wanafanyaje sasa kitonge changu kipo?
Mjomba anadai kitonge mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu, mchana kweupe. Allahu Akbar. Mbona mtihani mzito huu? Mwenyezi Mungu atunusuru.
Wa sisteri niongea na wewe unaangalia chini sasa hizo dharau hizo unazota wewe.
Idrisa, kuwa na adabu. Mtambua hapa kuna watu wazima pia, huyu ni dada yako na yule ni mdogo wako. Kwa nini unashindwa kuwa na busara?
Unajua shangazi unazingua bwana, adabu gani unataka wewe? Wa sisteri, mimi hapa naona iko kitonge chenyewe kama hakuna, maana leo naona mnaongea ongea block ni mnaimba imba tarabu tu mimi sielewi afu nina njaa. Kama iko kitonge hakuna baridi, mimi najikataa kidesign. Maana hapo mnaongea ongea ushangingi tu mara ankoli kaongea hivi mara hivi.
Yaani hivi ndio alivyo Idrisa sasa hivi?
Mjomba, hiyo ni trailer tu.
Subhanallah.
Picha kamili inakuja atakapokuja.
Kwa uwezo Mwenyezi Mungu atambadilisha, na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutamfanyia dua inshallah, ili familia yangu mimi nataka iwe salama. Nataka mkae kwa amani, kwa furaha. Lakini ili lazima tulifanyie kazi kweli, tumkabidhi Mwenyezi Mungu. Na inshallah kwa baraka za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu atapokea maombi yetu inshallah.
Amin.
Mbona mnasorola nyewe? Sasa mitambi kabisa nyewe mdu kupika mambo gani hayo? Angalia mifupa. Kama uja hapo na leo. Sema sikiliza bwana kweli. Na mazingira yametokea ile mchana mimi sijaelewa, ni hapo mambo kama ile mimi sipenda sitaki siku nyingine nitokeze. Unajua bwana. Kesi zangu kwenda kumpelekea mjomba wenu mimi si mahindi. Mjomba wenu anakuja anaongea ushubwada, si unajua zile. Matokoto kibao tushingo feni ambao mimi sipendi bwana, naambia kabisa. Mjomba anakuja hapa anaongea block ili tu anachukulia poa. Afu mwambieni kabisa mjomba wenu mambo anafanya mimi sipendi huyu. Anakuja kuumizana wenyewe kwa wenyewe. Sio unaniangalia. Unaangalia unanyamaza kimya unamaanisha nini? Nabidi kukula. Yaani maji tu kukula.
Tumechoshwa na mambo yako. Hivi ni mtu gani? Tumeshachoshwa na mambo yako, tumechoshwa.
Mimi
Ni watu wangapi ambao wanafunga na jioni hawapati futari kama hiyo, wanakuja kutumwagia futari. Kwa nini lakini Idrisa?
poa tu hii stari bwana, hii stari itakuwa hii bwana, wenyewe mnafikiri mitambi mitambi stari itakuwa hii bwana. Ndio hivyo kama nilivyokuambieni bwana, mimi mambo ya shamba sipendi mnaoletea humu ndani. Kesi kidogo mnapeleka peleka kwa mjomba, kwa mjomba wenyewe poa tu, mimi simwandafia wala nini.
Na tutapeleka lolote linalotokea, tutapeleka.
Baridi pelekeni, sema mjomba wenu mimi nakuja kumchepa chepa akija humu. Niambie kabisa. Yaani choko huko mtaani kwake huko asije huko nitakuja kumharibia. Ndio mnapeleka kula yenyewe wewe mavi tu.
Mbona ulikuwa unakula?
Funga mtafunga nyie bwana.
Mbona ukuacha?
Nyie mnafunga mnasindika.
Fauzia mdogo wangu, kusanya tu vyombo tuingie ndani. Haina haja tena kufuturu. Tunafuturu nini sasa? Kwa nini kila siku sisi tu? Fauzia mdogo wangu, nakumbuka sana mama. Wazazi wetu wangekuwepo, yote asingetupata sisi. Kwani tunateseka hivi? Kwani sisi tumemkosea nini Mungu? Kwa nini lakini? Nauma mdogo wangu.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Qul a'udhu birabbil falaq. Qul a'udhu birabbil falaq. Min syarril waswasil khannas. Min syarril waswasil khannas. Allazi
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Wadogo.
Naam.
Njoo.
Assalamu alaikum.
Njoo bwana hapa. Samuel kwa nini bwana? Samuel utajua na Mungu wako. Mimi naelewa hizo. Vipi jana?
Poa.
Sana. Mbona kama hivyo?
Madrasa.
Madrasa. Unasikiliza bwana mdogo wangu, unajua tena. Mimi nakuja na sifa yako ile juzi pale mtaani, unajua. Babako ananitolea namba. Afu hifadhi yako mbesi, unajua mimi pale naona nini lakini mimi mtu sasa kwenye poa mimi si mwandasiri. Jamaa shari. Ndugu la ama mimi ndugu kambule sipendi bwana, nakwambia kabisa mdogo wangu. Au vipi bwana? Hata ukapenya napenda tulia.
Mimi wewe kanikataza kuvaa kanzu.
Vua kanzu bwana, babako mimi si mjomba wangu. Wenyewe unavua hapo ndio kupanga mikono bwana, mjomba hii kanzu kaishi nayo. Baridi baridi. Vua kanzu bwana, usinitoe mimi tantalia vua kanzu au mpaka tunani tushikiane nini tupigiane kule mpaka tuumizane sio mpaka hivi. Hela kibao na ndondosha shangingi mtoto wa kiume. Mtoto kuja kumfigiza. Baridi mdogo wetu au vipi? Sema ndio hivyo bwana, zingatia bwana, unajua kabisa mtoto wako.
Kanzu yangu napeleka wapi? Asalamu alaykum mama.
Waalaikum salaam. Mbona uko hivyo?
Idrisa ndo kafanya yote haya.
Idrisa?
Ndiyo mama.
Ina maana Idrisa yeye ndo kakuvua kanzu?
Ndiyo mama.
Baba Salmini, mme wangu.
Idrisa akakuvua kanzu?
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Mme wangu, umeona leo kamvua kanzu, kesho atarudi bila nguo hapa.
Usiseme kwa mke wangu. Usifike huko kabisa. Mimi nafikiri makundi aliyofikia sasa hivi Idrisa kuungana naye ndio yanampoteza. Lakini kila tunapokuwa tunafanya ibada lazima tumuombee dua na atabadilika inshallah.
Basi inshallah Mungu tumuombee basi Mwenyezi Mungu amuongoze.
Amina.
Maana leo amemfanyia ndugu yake, kesho atakuja kumfanyia mtu baki, atamkuta matatizo makubwa.
Kweli kabisa mke wangu. Salmini, kavae kanzu yako, tuwae msikitini lasiri. Mke wangu, mimi naenda kuswali. Tutaonana baadaye.
Basi sawa, acha na mimi nikajiandae nikatie uzuri mswali.
Haya.
Asante.
Karibu pite. Karibu ndani. Asante. Mbona unaishia hapa? Hapa panatosha. Na mimi nikija kwenu unaishia nje. Hamna bwana, acha zako. Haya, inshallah basi ngoja nikakuchukulia. Haya.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu, mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Mbona nje afu mlangoni?
Hapa panatosha.
Sasa ungepita tu ungemsubiria hata hapa sebuleni hapa.
Hamna, nashukuru.
Basi sawa, samahani naweza nikalijua jina lako.
Ha, mimi naitwa Sofia.
Ah, Sofia, jina zuri.
Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Idrisa.
Mashallah.
Hivi unakaa mbali kidogo labda na mtaa huu?
Mimi sikai mbali na mtaa huu, nipo karibu. Nashukuru.
Siamini na macho yangu. Kulikoni?
Unajua ya maisha kadri siku zinavyoendelea na mambo yanatokea mapya mapya.
Asante kwa kutusaidia.
Bila hata asante. Wewe si dada yangu. Kuona haki ya kufanya kazi zako. Kwa hiyo usinipe asante, utakuwa unakosea. Vipi da mdogo kaamka?
Kaamka asubuhi asubuhi kaenda shule.
Ah, kaenda shule. Ila dada, mbali ya yote nilikuwa na maongezi na wewe.
Maongezi? Maongezi gani tena kaka?
Maongezi ya hili tu afu mafupi sana. Unajua nini sisteri? Unajua bwana na shoga yako Sofia alikuja kuchukua mazingira ya kitabu. Ushamjui?
Sofia?
Sofia. Sasa ujue shupo vipi? Yaani mimi nimemuelewa kifupi, yani ile unajua mimi nataka nikamate. Yaani kama vipi ujue mwenyewe shoga yako akupingi. Wewe mfuate bwana. Mwambie brother yangu hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo fanya mazingira muishi. Si unajua bwana mimi nakukubali sisteri wangu. Kutoka na yule mwenyewe akupingi. Mpaka mazingira kaja hapa mtaani, kakubali kutoka huko kaja hapa mtaani kuchukua kitabu, mimi naamini akupingi ukimwambia lolote, si unajua bwana. Kwa hiyo mazingira kachezeshee bwana. Jeshi lako nifanye mazingira, mambo yawe poa.
Mimi sikuelewi, ongea lugha fasaha nielewe.
Ah, sema sisteri unaoleta wewe milongogweta. Sasa unataka mimi niongee vipi bwana sisteri? Au unataka tuwe kama watoto wadogo? Haya poa, nimempenda. Kwa hiyo fanya mazingira.
Idrisa, wewe umempenda Sofia?
Hilo sio swali, hilo jibu Mimi nimemuelewa. Kwa hiyo wewe fanya mazingira, mimi niishi.
Sikiliza nikwambie kakaangu Idrisa. Sofia kama unavyomuona vile ni ustazati. Sio kama vile kirahisi. Mazingira ya kwao ndio ya kidini. Kwa hiyo unakwambia sijui nini umempenda sijui nini. We mwenyewe kaka ukiwa ubadilike. Utoke huko ulipokuwa na uje kwenye njia iliyo sahihi. Kaka, mrudie muumba wako.
Nyingine kabisa naona shida letu na mada zingine. Sasa mimi madhangu kutana masaa mimi kubadilika wapi na wapi? Badilika nataka niwe chui au
Kaka, mrudie muumba wako. Sio kirahisi rahisi unavyofikiria.
ule kwa mbangu vipi yule mwenyewe chula.
Ah, astaghfirullah. Idrisa, hiyo ni kufuru.
Wapi?
Kufuru kakaangu. Binadamu zako utamtaje chula?
Tunasikiliza bwana sisteri. Kama mimi naona kishakufa kwa sababu hapa tunashindwa kuelewana. Dakika za mwisho tutakuja kuumizana tu. Mimi bwana jichenge bwana.
Sasa ni mambo haya maisha haya sijui mpaka lini.
Oni. Oni.
Karibu.
Asante. Nakuja. Karibu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sofia mzima?
Mzima.
Tumepata mzigo.
Ah, mmefuata ule mzigo? Ah, karibuni. Basi karibuni hata ndani. Ah, basi subiri nikawachukulie. Haya.
Mbona shilingi 2 wakati siku zile sema shilingi 15,000?
Ndio ilopatikana.
Sawa.
Mbona mnanitumbulia macho kama hivyo? Acheni mapepe. Nini sasa? Lete vichenji. Lete vichenji bwana, sio mpaka tuumizane bwana.
Ya kwako.
Kwa hiyo nataka tuumizane. Lete vichenji. Afu wewe jifokoe basi. Sio unachukulia chukulia baridi au una vichenji wewe.
Idrisa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Unafika hadi huku?
Napitaga basi moja moja. Wewe ndio unakaa ndani?
Eh, ndo kwetu. Karibu.
Mbona uko hivi? Yaani siku ya leo ni majanga matupu. Majanga? Majanga ya nini tena?
Kwani hujamuona alitaka kutupola hela?
Huyu Idrisa.
Alitaka hadi kutuchoma visu.
Visu? Astaghfirullah. Kwani ni mwizi huyu kijana?
Kwani wewe hujui?
Ah, sifahamu.
Mzi mkubwa anakaa gumzo hapa mtaani.
Haya, tuache na hizo mada. Mzigo ndio huu hapa. Mzuri kabisa. Na wiki ijayo naleta mzigo mwingine.
Ule ule.
Sema safari hii kaleta mzuri zaidi. Na sasa mbona 22,000 ndugu zangu? Hicho hicho tulichotolea lini? Unajua sasa nakuwa napata short kwenye biashara unajua. Basi jitahidini mniletee hiyo 3,000 iliyobaki. Maana wiki ijayo nataka nipate mzigo.
Inshallah Mungu akijalia. Mjitahidi.
Basi sawa, sisi tunaenda. Tutajitahidi kesho kutwa tukuletee hiyo 3,000 yako.
Haya haya, kweli. Karibuni.
Haya, kweli.
Taarifa hiyo wapelekee na wenzio. Maswala kukaa kaa vibunge kuni discuss mimi sipendi. Nakwambia kabisa zamu yao inafuata.
Kaka, Idrisa, kaka, kaka, dada.
Kaka.
Idrisa, kaka.
Kaka. Kaka. Kaka. Kaka amka. Kaka kuna nini kabisa? Kabisa.
Masiala. Kullu nafsi zalikatul maut, kwamba kila nafsi itaonja mauti. Maana yeye katangulia, sisi tutafuata nyuma. Tuseme inshallah. Kubwa kumwombea mwenzetu dua huko aendako.
Oya, mchekeshe majina anavyozingua.
Shemeji yupi tena?
Si huyo hapa.
Kwa ukafanyaje?
Si anataka hela sikukuu.
Oi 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 oi.
Eh, mkano mkano.
Oi, inakuwaje?
Sana sherehe. Naona ile fresh.
Sana
Vipi baba?
Vipi leo mbona upo maskani?
Kwa mchana wako leo TANESCO.
Mimi kwamba yani leo nashinda njaa.
Tu. Kweli nakubali mwanangu.
Leo
Abdulkadir, kabla sijasahau kwanza. Vipi ile juzi? Manake sisi tulivyokimbia. Ah, unajua dogo hili sio pole pole.
juzi nyinyi mlileta mabebe. Basi kweli. Yaani ile juzi mlivyokimbia tu sio ndani. Akaniambia niko hizo zo.
Kwa hiyo katoa zote zile za kichwani.
Zaidi. Nimemtoa. Kwa nini hamjamuona?
Ah, sijaonana naye.
Jana mjaonana naye?
Sijaonana naye sisi.
Chogi wapi? Yaani hakuna chogi.
Oh,
Bawala. Bawala.
Harakati zinasemaje? Baridi si tupo kama wote tunavyotuona.
Oya, sema neno wadau wangu. Mbala simuelewi leo, sio kawaida yake. Hapa kelele kibao, leo kaja kinyonge.
Kaachwa. Vipi mwanangu Mbala, mbona kinyonge? Sijakuzoea ukiwa hivyo. Mchezo wa kuja maskani hapa, watu oya oya full shangwe. Cha kushangaza, tunaona leo kimya, kwani vipi? Haka hatujasikia taarifa yote hadi dakika hii.
Cheni masiara. Taarifa tulikopo nayo
Umeme tu kukatika. Maana leo njaa tu.
Idi huyu, Idi huyu, Idi huyu.
Huyu huyu. Sio drama shikaji. Kweli, sasa kwa nini kuongopeni? Kwa nini muue mtu? Yaani mimi sikuamini kama nyinyi. Nilikutana na mshikaji bwana kwa Dubili kafa. Lakini mimi nilipita mara kwanza pale mtaani kwao pale nikutana sasa wanawake nini? Zinashughulika. Kaja hapa anafurisha. Kumbe mwanangu hili ndo kafa.
Unajua nini washikaji? Ili swala si la kubeza kabisa, kwa sababu kifo hakina muda wala taarifa. Inawezekana mtu mkawa naye sasa hivi na dakika hizo hizo ukasikia bwana amekata kona amefariki. Kwa hiyo inawezekana, yote yanawezekana.
Hapo cha kusema tu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sababu wanatafuta tujui siku yetu lini. Washikaji, mimi baki washiriki tujue nini kinachoendelea. Au unasemaje? Baridi.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Poleni sana. Mfikia gani? Wanamsihi sana baba.
Ndiye Mwenyezi Mungu, kwa sababu kheri nyingi angeondoka nazo mjomba wangu. Juzi tunazungumza naye leo ananitoka. Allahu Akbar. Lakini kazi ya Mungu haina makosa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi taratibu zetu jinsi Uislamu ulivyotuelekeza, tunatakiwa tufanye maandalizi mapema. Kwa hiyo ni vizuri kwamba wapatikane mashehe ambao wapo karibu hapa, tuwakabidhi jukumu hili, tushirikiane nao. Sawa? Basi inshallah.
Inshallah.
Amin. Fanyeni hivyo haraka.
Sawa.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam. Vipi mume wangu?
Sasa sawa mke wangu.
Kulikoni mume wangu?
Kuna mambo yamejitokeza.
Basi inshallah mume wangu nifanye kazi hapa haraka haraka ili nije kujumuika na wenzangu.
Ah, sawa basi. Mimi natangulia.
Sasa ila nikipenda tu niache kidogo.
Usiogope. Usiogope Idrisa mwanangu. Usiogope Idrisa mwanangu. Idrisa. Kumbuka hii ni dunia. Na dunia ni mapito. Hivi ni lini utakuja kumrudia Mwenyezi Mungu? Na hivyo vitendo vyako ni lini utakuja kuviacha? Hivi dunia yote inakutazama wewe ukiwa unafanya mambo ya ajabu. Jaribu hata siku moja kumrudia Mwenyezi Mungu wako. Kumbuka kipindi kile ulichomsaidiaga yule kilema aliposhindwa kula ukamlisha. Ilikuwa pale Mwenyezi Mungu ndio anakuwa anapenda mambo kama hayo kuliko mambo unayofanya wewe mwanangu. Jaribu kubadilika, fanya mambo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Kuna leo na kesho. Mimi na babako tulijaribu kusomesha, kupeleka madrasa na ukakataa. Pia swala msikitini wewe hutaki kuingia mwanangu. Utakuwa mgeni wa nani hapo kesho? Mwenyezi Mungu atakupokeaje wewe? Kumbuka kuna adhabu ya kaburi. Wewe utakuwa mgeni wa nani mwanangu? Eh? Badilika Idrisa. Mrudie Mwenyezi Mungu, mrudie Mungu wako. Nimekuja kukuhabarisha habari hiyo na kuomba ubadilike. Badilika mwanangu. Na kama umenielewa, njoo mwanangu. Njoo mwanangu, njoo. Mwanangu swali, fanya mambo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Mrudie Mungu wako mwanangu.
Hapo gudi.
Fresh kabisa.
Una mademu wamefanana.
Ah, Bukani.
Wasema Bukani na kwa mjitu upunguze mwanangu.
Wa mtu hivi.
Vipi blaza? Fresh vipi ndugu zangu?
Sawa sawa. Wa vipi mtoto hivi? Sana blaza.
Safi tu.
Kwa bwana si tupo bwana tunang'ang'ana tu.
Lakini unajua uelewe kupunga punga nywele bwana.
Upo nyumbani? Nakuja. Nakuja. Nenda jicho.
Eh?
Oh, Abdukani.
Oa.
Baadaye. Mbona fasta ndugu blaza?
Baridi.
Wanaye tena.
Wewe Dukani?
Oa.
Ngoja niingie hivi kwanza nikapate meno kwanza.
Ah, baridi.
Abdukani?
Oa.
Na nakojoa kidogo. Nakojoa kwenye mara ni kweli. Nakojoa. Narudi sasa hivi sichelewi.
Wanaona pate msosi saa moja.
Habari.
Poa poa.
Vipi baba wangu leo baridi zote kama kawaida sio? Pembeni.
Toa zote tu.
Pembeni pembeni sio?
Toa zote hadi za katikati, yani zote zote kwa pamoja.
Ah, zote? Ah, basi haya.
Amini. Unajua bwana wakati.
Baridi. Hapo vipi mwana?
Hapa fresh. Hapa kidogo unaonekana mtu kati ya watu. Kwa mazingira bwana.
Ah, mnamkausha.
Hamna bwana, unajua bwana hivi kazi.
Mtu zaidi usiwaze wale.
Hamna bwana, shika bwana. Hapa unalipia umeme, unalipia filamu, hivi vifaa vikaribika, hata Mungu hapendi. Shika bwana fundi bwana.
Baridi.
Fresh. Nyingine nini? Tuonana wewe wangu bwana.
Baridi, haina noma baridi.
Safi.
Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
Wa alaikum salam.
Nimekuja hapa kuna mambo fulani fulani hivi nataka unielekeze. Yaani kiufupi kuna mambo fulani fulani hivi mabaya nilikuwa nayafanya hapo kipindi cha nyuma kidogo. Kwa nimeamua niachane nayo nimrudie Mola wangu.
Jambo zuri sana.
Kwa hiyo nimekuja hapa unifundishe yani mambo vitu ambavyo dini inataka.
Naam. Kwa hiyo vitu kama modo, kama mashati haya, mashati yenye mapicha mapicha haya katika ibada ya Mwenyezi Mungu anakuwa hayafai. Kwa sababu unaweza ukawa una swali alafu aliyakuwa nguo yako nyuma ina picha au ina maandishi, mtu anakuwa anayasoma alafu unakuwa unamtoa katika ile ibada yake ambayo anayoifanya. Tukae katika hali ya usafi kama dini yetu ya Uislamu inavyotaka. Sawa.
Allah Akbar.
Sami Allahu liman hamida. Allahu akbar. Sawa. Kwa hiyo hapo hii tulitia nia salatu subuhi, lakini hapa tutakuwa pamoja. Basi inshallah Allah.
Piga picha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Poleni na msiba.
Shapoa.
Poleni na msiba. Kama ilivyo unavyoona kwamba ndugu yetu tayari shampeleka mbele ya haki, ila kwamba naomba niwasihi vijana wenzangu kwamba safari hii ya Bwana Idrisa sio bwana peke yake, kwani ni ya setu sote, sawa?
Ya wote ndio.
Na kinachokupeleka Mwenyezi Mungu sio mali, sio pesa, sio majumba, ni matendo yako na ibada ambayo utakayofanya wewe duniani, sawa? Bwana Idrisa kila mtu alikuwa anamfahamu, sawa? Kwa hiyo ninachowasihi vijana, tumkumbuke Mola. Sina mengi vijana, zaidi na hayo tu. Salamu alaykum. Naweza kumpendekeza shehe mwenzangu hapa atumalizie msiba huu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtume anasema sisi tumeitwa umma bora kwa sababu ya kuamrishana yaliyokuwa mema na kukatazana yaliyokuwa mabaya.
Ndio.
Na siku hizi hapana mitume kama zamani walivyokuwa wakishuka. Siku hizi tumebaki sisi ndo wajumbe, sisi ndo watu wa kufikisha na kuwaelekeza wenzetu wapi tufate, nini tuache. Kuna hadithi inasema kuna siku maswahaba walimuuliza Mtume, ni mawaidha gani ambayo yanaweza kumfanya mwanadamu akakaa akashikamana na imani yake? Ni mawaidha gani ambayo yanamtosheleza mwanadamu? Mtume akasema almauti. Maswahaba wakamuuliza tena, je, kwa mara ya pili tena wakajibu almauti, na mara ya tatu tena akasema almauti. Mauti peke yake inatosheleza kuwa mawaidha. Ndugu zangu Waislamu, kama alivyotangulia ndugu yangu hapa kuwaeleza, Bwana Idrisa alikuwa ni ndugu yetu, lakini wengi tulimjua kwa vitendo viovu, lakini kuna siri ya ibada. Ule usiri pia ni ibada peke yake. Lakini mwenzetu dakika za mwisho alirudi kwa Mungu wake. Alikuwa na swali mpaka kiamu laili, anasimama usiku katika mwezi wa Ramadhani. Lakini pia mwaweza mkashangaza, imekuwaje mtu huyu mpaka umauti unamkuta yupo aliyakuwa na tabasamu. Yaweza kuwa alikutana katika miongoni mwa masiku bora aliyoyataja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa alaihi wasallam.
Yawezekana kuwa ameupata katika uona hivyo, ikawa sababu pengine ya kumfanya akatabasamu na akaona pengine mahala anapokwenda ni pema. Maana tabasamu linatokea pale ambapo mtu anapokuonyesha unaelekea mahala fulani. Huwezi ukatabasamu ukiwa katika hali ya umauti aliyakuwa hujui unapokwenda. Kikubwa ni kuombeana dua na kushikamana kama Mtume anaposema, kuntum khaira umma ukhrijat linnasi wa tansawna anil fahsha'i wal munkar. Tushikamane na tuhimizane katika kutenda mambo mema na kukatazana mabaya. Mimi kwa kusema hayo, ndugu zangu Waislamu tuliokusanyika hapa kwa ajili ya kuhitimisha jambo hili, naomba tufanye hitimisho la dua.
Summa ila hadharat nabil Mustafa habibi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-din wa adhab al-qabr wa adhab al-qabr wa adhab al-qabr wa adhab al-yawm al-qiyamah. Rabbi tanawwarat bin nur nur wa fi nur nur nurika ya nur. Rabbi tanawwarat bin nur nur wa fi nur nur nurika ya nur. Rabbi tanawwarat bin nur nur wa fi nur nur nurika ya nur. Rabbi ighfir li hayyina wa mayitina wa shahidina wa dhakirina wa qabirina wa unthana. Allahumma man ahyaytahu minna fayahyihi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffihi ala al-iman. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Alhamdulillah.
Sasa mdogo wetu. Baridi baridi.
Poa poa mida au vipi?
Poa sasa mwanangu.
Poa mwanangu.
Poa.
Shari basi.
Basi poa, nakuja huko baadaye. Poa.
Baridi mdogo wetu.
Oya wanangu. Oya wanangu, mimi naelekea ofisini.
Abdukani.
Oya.
Mimi naelekea huko huko juu mwanangu.
Poa tutoke.
Oya wanangu. Baridi wanangu mida.
Poa baridi wanangu.
Haipigwi wanangu.
Sherehe. Poa.
Unajua hili swala bado linanishangaza. Inawezekana vipi Idrisa aingie kwenye njia iliyonyooka? Ikiwa enzi ya uhai wake alikuwa anafanya matukio ya kumkufuru Mwenyezi Mungu. Hata hivyo, juzi katoka kunipiga mimi na kunizalilisha kama mtoto.
Sikiza nikwambie shoga yangu, Mwenyezi Mungu ndio mtoa hukumu, sio mimi wala wewe. Kinachotakiwa sasa hivi tumuombee dua mwenzetu.
Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kabri, amuangazie nuru, na kingine sharia. Tufanye mambo mazuri yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Basi tuseme inshallah.
Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwa hili.
Kiukweli ukiangalia swala lililotokea ni funzo kwa sisi sote vijana. Kwa hiyo inabidi tujifunze, tusipuuzie hili swala.
Hii ni kazi yake Mola. Ila cha msingi si bado ni vijana, na bado pia tumepewa nafasi ya kupumua. Basi tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu nafasi tunayo. Hivi leo hii endapo Mwenyezi Mungu akituchukua, tutaenda kujibu nini? Vijana wetu tunaofanyia nini ndugu zangu? Tukumbuke maneno ya Sheikh alichokisema msibani. Tunatakiwa tubadilike ndugu zangu. Ibada ni kitu kizuri.
Kikubwa tufanye hivyo. Tusizungumze tu, mradi tumezungumza yakaishia hapa hapa. Yaani kikubwa ni kutekeleza.
Kiukweli kuanzia leo hii nataka nirudi kwake Mwenyezi Mungu, maana sina ujanja kwake. Wote tumrudie yeye. Tusemeni inshallah.
Inshallah.
Allah atufanyie wepesi katika hili.